Karibu kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV za Sound of News. Hiyo unaosikiliza si nyingine ni Grand Lac 1 TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV is the sound of news. Yaliyojiri kwenye maeneo ya milima mirefu huko katika kijiji cha Minembwe tarafani Fizi na Uvira katika mkoa wa Sud Kivu. Wazalendo wameenda sehemu ambapo walipoangusha ndege hiyo jana tarehe 27 mwezi wa 8 2026. Walienda kujithibitishia kweli kwenye ndege hiyo kulikuwa nini na nini ndani. Wazalendo walifika hapo na kuangalia ndege hiyo na kuipekua kipande kimoja baada ya kingine. Maana ndege hiyo ilianguka kwenye takriban maili kilomita 40 karibu na kijiji cha Minembwe. Wazalendo walijifikia hapo ili kwa kujionea macho kuyangine ndege ambao waliangusha, ikisemekana eti ilikuwa ndege inaleta chakula, inaleta madawa ya watu wa Minembwe. Ikumbukwe Minembwe sio sehemu ya jamii moja. Minembwe ni sehemu ya jamii nyingi ambazo zinaishi hapo Minembwe, ila kuna kabila moja tu ambayo inazungumza Minembwe, yaani inaonekana Minembwe ni ya wao peke yao. Hiyo ndio ndege ambayo iliangushwa jana katika kijiji cha Iluli karibu ya kilomita 40 na Minembwe. Wazalendo walifika hapo kwa kujionea vitu ambavyo vilikuwa ndani, sio vitu vya kusema, maana mlikuwa vitu vingi sana. Kulikuwa silaha nzito nzito zilikuwa ndani, kulikuwa wanasema ndege zisizokuwa na rubani maarufu kama drone zilikuwa ndani. Kulikuwa madawa ya kwenda kupatia waasi wa SM26 Twirwaneho Red Tabara Ngominyo zilikuwa ndani, na combat mpya mpya zilikuwa ndani. Unaona hapo ndo unasikia wanasema eti ilikuwa ndege ya msaada ilikwenda kusaidia watu chakula ambao wanapatikana hapo Minembwe. Uongo mtupu. Sasa wazalendo kwa ujasiri mkubwa walipopiga hiyo ndege jana, walinga shabaha ikaanguka na wakazingira sehemu ile kusiwe muhasi yoyote hafike maeneo hayo, maana walikuwa wanakuja kukimbilia ili wachukue vitu ambavyo vilikuwa maeneo hayo. Wazalendo walijizatiti vilivyo na wakapanua kabisa. Waliposhinda adui katika vita vya chini, ndipo wakaamua kwenda kujionea vitu ambavyo vilikuwa ndani. Maana wanasema, wanakuambia kama kulikuwa majemedari watatu wa nchi ya Rwanda na wengine wakitoka huko Uganda na wengine walikuwa wanatoka Goma. Ilikuwa ikisemekana kama Jenerali Samantha huyu ambaye kiongozi wa AFCM, kiongozi wa Red Tabara Ngominyo Twirwaneho alikuwepo ndani. Haijathibitisha kamwe kweli kama alikuwepo ndani au alikuwepo la. Maana pale walikuta ambao watu ambao wameuliwa ambao walikufa kwenye ajali hiyo na wengine ambao walipona chupuchupu walikuwa wanaenda wanafuatilia sehemu ambao ipo damu inaelekea, ila hawakuwapata. Sasa basi, tunaomba Wakongomani wote waungane mkono ili kwa kutetea nchi yao isianguke kwenye mikono ya adui. Grand Lac 1 TV iko kwa ajili yenu. Grand Lac 1 TV inawasupport 100% government ambayo inaongoza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa kama unahitaji kupata kusikia habari zetu kutoka pande nne zote za dunia, subscribe channel yetu hapo ya WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, Grand Lac 1 TV. Hapo utakuwa namba moja kusikiza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, the sound of news.